Marehemu Jimmy alikuwa mfanyakazi katika kampuni ya Jembe, alituzawadia vipaji. Na mimi napenda kusema kwamba siku ya leo na siku zingine zote zinazofuata tumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, zawadi ya kipaji ambacho alitupatia ya kupitia Jimmy. Maisha ya Jimmy yamekuwa zawadi kwetu. Maisha ya Jimmy yamekuwa ni jambo la kujivunia na imekuwa ni faraja sana. Mimi kama mmiliki wa station nimeumia sana, nimeguswa sana. I'm very touched. I'm very sad. Nimeumia sana. Lakini naamini kwamba sisi binadamu njia yetu ni moja. Wote tutakufa. Lakini hatujui tutakufa vipi, wapi, lini na saa ngapi. Kubwa lililopo hapa, ndugu zangu mliokusanyika hapa, na hata wale ambao tulikuwa wote pale nyumbani, padri alivyohubiri ametukumbusha kuhusu maisha yetu. Kifo ni kama alarm. Unavolala usiku kuamka asubuhi, kuna kitu kinakukumbusha. Wengi wanatumia alarm. Hata mimi leo ndege ya asubuhi ili niweze kuwahi ilibidi niamke saa 10, saa 9:30 kuweza kuwahi airport. Ndege inaondoka saa 12 kamili. Kwa hiyo ilibidi niweke alarm ikanikumbusha amka na uende airport. Kwa hiyo kifo cha binadamu wenzetu katika maisha yetu ni alarm, inatukumbusha amka, uishi, usilale, ishi sasa, kwa sababu muda wako unahesabika. Amka, ishi kwa kumpendeza Mungu, kwa sababu ndio aliyekuandikia historia yako. Ni alarm ya kutukumbusha kila tunalotenda tuhakikishe kwamba matendo yetu yanaacha alama kwa watu wengine.